Mume ni kichwa cha nani? Cha mkewe. Na Biblia ikasema kichwa cha mume ni nani? Kristo. Na Kristo yuko ndani ya nani? Ya Baba, na Baba ndani ya Kristo. Angalia muunganiko huo kutoka mbinguni kwenye kiti cha enzi, ni Kristo ndani ya Baba, na Kristo ni kichwa. Kwa hiyo mwili wake mume ambaye na yeye ni kichwa, mwili wake mke, ndipo inafuata familia huko chini. Kwa hiyo unapofunga ndoa, mnapoingia nyumbani kwenu, ulipolala pale kitandani na mke wako, ni muunganiko kutoka kitandani mpaka kiti cha enzi. Na ndio maana agano kati ya Kristo na kanisa, Kristo akasema ni mume na kanisa ni bibi harusi, kuonyesha hiyo connection ya kutokea mbinguni mpaka duniani. Wale wazee wa kuchepuka, unapotoka na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine, umeingia kwenye agano la damu, sio ya Yesu. Sasa hapo ni damu yenu. Na ndio maana kuna wale wamama ambao mnachepuka nao, anahakikisha zile mbegu zako anaondoka nazo kuzipeleka mahali kuzitengeneza. Asanteni kwa kuniangalia vizuri. Anabeba ile ni damu yako, ni uzao wako, anaenda kuutengeneza na kuusemea. Kwa hiyo kutoka duniani ni huyo mchepuko, unganiko la kwako, na juu yako sio Kristo, ni adui. Hautoboi. Jiulize, umelala nao 15. Miunganiko mingapi kwenye ulimwengu wa roho? Na ndio maana hakuna dhambi yoyote shetani anaipenda na kuipromoti na kuisukuma duniani kama zinaa. Dhambi zote huwa zinaingizwa kupigwa muhuri na zinaa. Anayeiba akimaliza kuiba anatafuta mwanamke ili ipigwe muhuri na zinaa. Kwa nini? Pawepo na muunganiko toka kitanda mpaka madhabahu. Hivi vingine vyote vinakupeleka kwenye hiyo madhabahu. Anayekunywa pombe akimaliza kunywa pombe lazima atafute mwanamke au mwanaume ili ile dhambi ya ulevi inapigwa muhuri na agano la damu. Mla rushwa akishapata rushwa mfukoni, pa sasa hivi nina hela, anatafuta mwanamke. Kwa nini? Kila dhambi inapigwa muhuri na tendo la ndoa. Shetani anajua hapo ndipo penye madhabahu kuu ya ulimwengu wa roho wa Mungu na ulimwengu wa roho wa adui. Ndoa na iheshimiwe na malazi yawe safi. Mmekasirika kwani? Wangapi wanasema niendelee? Madhabahu. Mtu akilima akavuna mazao akauza, akipata hela tu cha kwanza kinaingia kichwani, pa mwanamke wa kufurahi naye. Mtu akijenga nyumba nzuri hasemi tu wow, hii nyumba kali, cha pili mwanamke gani aingie humu? Imagine mtu anabeba zege kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani mpaka kutembea anatembea ni kiuno kimekataa. Kiuno kitakataa kwenye mambo yote, lakini sio kwa mwanamke. Kwa sababu shetani anataka kila unachokifanya kiwe connected, akuunganishe kwenye hiyo madhabahu. Ndoa ni madhabahu inayofungua mbingu za Mungu na ni madhabahu inayofungua ulimwengu wa shetani.
Na tendo la ndoa huwa linafungua, kwa sababu mume ni kichwa cha mwanamke, na juu ya mwanaume kichwa kinachofuata kinategemea ni ulimwengu gani wa roho ulioufungulia. Kwa hiyo ukifungua namna hiyo, inaanzia kwako mwanaume, kwa mwanamke, kwa watoto ni kukanyaga tu na kupitia, kwa sababu baba na mama ndio ambao wanatoa msingi kwa watoto wao. Heshimuni ndoa, ni madhabahu.